Kwa majina mi naitwa Joyce Wanjiru. Si tujipigie makofi. Kwa sababu sisi kama wanawake ni zawadi kwa Mungu. Sawa sawa. Na we are a gift to humanity. Sema, "I am a gift to humanity." I am a gift to humanity. I am a gift to the universe. I am a gift to the universe. So basically the reason tuko hapa, hii ni kama class ya watu wazima, na class ya watu wazima inanga mambo mingi, si ndio? Yes. It's a learning experience. Sisi, mimi I learn from you and you learn from me. Sawa sawa? Yes. Na ndio tukue na order, unaweza tu ukainua mkono wako. Sawa sawa? Wewe ukisikia cancer unajua hiyo ni nini?
Najua tu mimi sasa yangu imeisha.
Keti.
Amesema ukisikia cancer, anasema unajua tu yake imeisha.
Ukisikia cancer unajua yako imeisha? Sawa sawa. Asante, ma'am.
Ikigundulika mapema, inaweza ikastopishwa mahali, either you take time before tena irecur ama ikiwa imegunduliwa late like stage 3 and above, that means utapewa painkillers and then iku kidogo tu, lakini utaenda finally.
Asante.
Najua cancer ni dangerous ugonjwa ambapo haina cure.
Haina cure.
Najua cancer ni ile nyama ya ndani kugrow then inaleta ile uvimbe.
Okay. Najua cancer ikishughulikiwa mapema mapema hupona, lakini mtu akijiachilia asemi, ndio maana haezi pona.
Okay.
Inaweza kula kwa tumbo ama kwa matiti. So ukisikia mwasho anywhere, unaweza enda ukafanyiwa screening.
Asante.
Kagundua mapema.
Asante. For example ni nipple ama ni side, unapata ni kama kauvimbe na kanazanga kakiwa kadogo sana. Sawa sawa. Wewe utaona kama ni pimple, alafu inakuja ikiendelea, na the more siku zinaenda bila wewe kujua ama kugundua, the more hizo cells zinaendelea kukula hiyo na hiyo growth.
Yeah.
Growth.
Yeah.
Oh, unaona growth ni nini? Ni uvimbe.
Yeah.
Unaiona mahali.
Unaanza kukua kipara alafu unaanza kukua na low self esteem.
Yes. Ah, kwa nini mmecheka? Ako right, si ndio? Ehe.
Unaanza kukua kipara alafu unakuwa na low self esteem.
Okay. Unaanza kung'oka nywele. Ndio ukue kipara utang'oka nywele, si ndio? Alafu self esteem yako inashuka.
Unakuwa na pimples kwa mguu na ikauki.
Unakuwa na hiyo ni kidonda yenye ikauki.
Yes.
Okay.
Ukijikuza mwili wako, ufeel like ukikuza kwa matiti, unaona iko kwa hali yenye umekuwa nayo, ukiona kitu kama uvimbe, hiyo ni hali ya kuonyesha kwamba kuna kitu fulani ambayo inaendelea.
Okay. Asante.
Saa zingine kama uko na cancer na unaenda kama period za kawaida, hiyo damu yako ukiangalia ina turn green.
Okay. Asante. Unaona mlikuwa mmejua hiyo? That kama unaenda period, si most of us tuna menstruate. Especially from a 14, 13 all the way to karibu 35, 40 hapo, si ndio? So kama unapatanga periods, unapata all of a sudden zimechange color to green. Sawa sawa. That is, ukiona amesema hivyo ameona ama ako na msee amewahi ona. Sawa, every answer is right. Sawa sawa.
Haswa wakati unaenda choo kubwa kila wakati, ukiona una nini, unatoa damu na si damu kidogo, inatoka damu mingi, utajua automatically kuna dalili mbaya, unafaa kwenda hospitali uangaliwe, kwa sababu si kawaida ukienda kwa choo kubwa unatoa damu.
Okay.
Okay, according na mimi, friend wangu alikuwa na cervical, alisema yake ilianza huko chini, alikuwa anasikianga sharp pains. So ndo akakuwa curious akaenda hosi, wakampima akapatikana nayo. Sasa kusikia sharp pains huko chini, enda hosi.
Asante.
Mimi chenye niliona tu nilisikia, niliona kuna mtu unaweza kuwa strong vile uko tu hivi, lakini inakuja inakushutua, unapata vile unaenda hosi wanakwambia uko na hiyo ugonjwa. Saa zingine unapata hata miguu zimekataa kufanya nini? Kutembea. Alafu zinakaa nyeusi. Hapo ndo niliona.
Asante. Tuwapigie wote makofi.